Karibu sana katika kipindi chetu. Nashukuru sana kwa kuendelea kutufuatilia. Nadhani wengi wetu tumewahi kuwa na mafua na wengi wetu tumewahi kupewa ushauri kuwa tunapaswa ile kuepuka kunywa maziwa tunapokuwa na mafua kwa sababu yanasababisha makamasi kuongezeka. Hii ni dhana ambayo ipo kwamba ukiwa na mafua usinywe maziwa kwa sababu yanaongeza uzito wa makamasi yako. Dhana kuwa kunywa maziwa kunaongeza makamasi yanayotengenezwa inaweza kuwa kweli, maana hilo ndio tunaenda kuliangalia hapa. Sasa kabla hatujafanya hivyo, nipende kuwashukuru watu mbalimbali ambao wanatutumia maswali, lakini pia wanaendelea kutusapoti katika vipindi vyetu hivi. Wanatuma ngwisi kadhaa hapo na zinatusupport. Lakini pia kama una swali tuma pia hapo. Tutakuwa hapa kila siku kujibu maswali yako. Asante sana na tuendelee katika swali letu sasa. Je, ukiwa na mafua utumie maziwa? Watafiti wengi wameonyesha mara kwa mara katika tafiti zao kuwa hakuna ushahidi wa moja kwa moja kuwa kunywa maziwa kunaongeza makamasi yanayotengenezwa. Inasemekana kuwa dhana hii inatokana na uzito na ladha ya maziwa. Mtu anapokunywa maziwa kwa muda mfupi tu baada ya kunywa anayasikia yakiwa bado mazito kwenye mdomo na anadhani kwamba ni makamasi. Makamasi yanatengenezwa na tezi na seli zinazopatikana katika mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo tezi hizi zinaweza kuathiriwa na maambukizi kwenye mfumo wa hewa. Kama ukiwa na maambukizi basi tezi hizi zinatengeneza, au ukiwa na allergy na au uchafu unaoingia kutoka kwenye mazingira unaingia kwenye mapua, basi unasababisha kama zinatengenezwa zaidi, na sio unywaji wa maziwa au bidhaa za maziwa haziwezi kuongeza. Na ukiangalia kwa makini, maziwa na bidhaa za maziwa ni sehemu ya mlo kamili na unaupatia mwili virutubisho vya muhimu kabisa kama calcium na protein na vitamini. Virutubisho hivi ni muhimu katika kudumisha afya na kudumisha kazi mbalimbali zinazofanywa na mwili. Kama unaona makamasi yameongezeka au pua zimeziba, kuna uwezekano mkubwa kuwa inatokana na tatizo kwenye mfumo wa hewa, au inawezekana una allergy au una maambukizi ya virusi. Kunywa maji ya kutosha na ziba mdomo unapopiga chafya ili usiwaambukize watu wengine. Tumia dawa kama vile Nasosaline ili kuzibua pua zako na kupunguza dalili ambazo unazo. Ni muhimu kukumbuka kuwa kila mtu ana mwitikio tofauti kwa vyakula na vinywaji. Sasa kama wewe mwenyewe unaona kwamba makamasi yanaongezeka kila unapokunywa maziwa au kutumia bidhaa za maziwa, basi unaweza kuamua kuziepuka. Lakini pia ni vizuri kuonana na daktari ili kufanyia uchunguzi. Mwisho kabisa, kunywa maziwa hakuongezi makamasi yanayotoka wakati wa mafua. Ni dhana potofu isiyo na ushahidi wowote wa kisayansi. Unaweza kufurahia kunywa maziwa kama sehemu ya mlo kamili kabisa wakati ukiwa na mafua, lakini kama una allergy au unashindwa kuhimili bidhaa za maziwa, basi unaweza kuamua kuziepuka. Lakini sio kwamba kila mtu mwenye mafua asinywe maziwa. Hiyo ni dhana ambayo sio nzuri. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine, ili nikuwa niweke elimu. Kama hujasubscribe katika channel yetu, fanya hivyo. Tutumie swali hapo kama unapenda. Tutakuwa hapa kila siku kukupa elimu hii. Asante mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Kama una kitu, tuma ngwisi kadhaa hapo ili tuende kwa pamoja. Asante mpaka wakati mwingine.